Ikufikie kwamba mpaka sasa hakuna kesi ambayo imefunguliwa dhidi ya aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika mahakama yoyote hapa nchini. Lakini kumekuwa na hoja, kuna uhalali gani wa Paul Makonda kufunguliwa kesi? Lakini vile vile kumekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na masuala ambayo yanamkabili Paul Makonda, kama ni ombi la kufunguliwa kesi dhidi yake ambayo limefunguliwa na mwanahabari nguli Saidi Kubenea, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo, ambaye amewakilisha shauri hili katika mahakama kuomba kumfungulia kesi ndugu Paul Makonda.
Kwa uhakika kwamba hiyo kesi ipo na imeshafunguliwa, na kilichofunguliwa sio nanili, sio kwamba ni kesi ya jinai, bali ni maombi ya Saidi Kubenea ambapo anaiomba mahakama ruhusa ya kuweza kumshtaki Makonda kama ambavyo ameeleza wakili Peter Madeleka kwamba hatua ya kwanza unaanza kuomba ruhusa ya kumshtaki yule mtu ambaye unaona ametenda kosa la jinai, lakini vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kuchunguza jinai na kufungua mashtaka ya jinai havijamchukulia hatua. Kwa hiyo lazima uombe ruhusa, na hilo takwa la kuomba ruhusa lipo kwa mujibu wa kifungu cha 99 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Kwa hiyo hilo ni matakwa ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Hilo ni la
Na kwa nini Saidi Kubenea anaweza akaingia katika hili? Utaelekezwa na mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa ambaye atakuelezea ni kwa nini Saidi Kubenea ameweza kufungua.
kwanza. Kwa hiyo anachokifanya Saidi Kubenea ni kwamba yuko katika hatua ya awali ya kuomba ruhusa ya mahakama ili afungue mashtaka, na akishapata hiyo ruhusa sasa ndo anaweza kufungua mashtaka, na kama nilivyosema hiyo ruhusa ipo kwa mujibu wa ni matakwa ya kifungu cha 99 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na ni kweli Saidi Kubenea amewasilisha maombi kwa njia ya chamber summons na hati ya kiapo akiwa anaomba kumfungulia mashtaka binafsi Mheshimiwa Makonda, na hayo maombi ni Saidi Kubenea dhidi ya mwendesha mashtaka dhidi ya DCI pamoja na DPP ambayo ni maombi mchanganyiko ya jinai namba 7 ya mwaka 2021 na yamefunguliwa tarehe 24 mwezi wa 11, na Saidi Kubenea katika kesi hii anawakilishwa na wakili Hekima Mwasipu kutoka katika kampuni ya sheria inayoitwa Matwiga Law Chamber. Kwa hiyo na hiyo chamber summons imesainiwa na hakimu na imefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kinondoni. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwa uhakika kwamba hii kesi ipo.
Ni makosa gani ambayo anahusika nayo Paul Makonda? Ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka katika kipindi chake cha uongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kumekuwa na ile wanasema ni kuingilia mawasiliano, pia ni miongoni mwa mashauri kwa mujibu wa sheria ambayo inahusika na masuala ya mawasiliano pia itahusika. Lakini ripoti ya aliyewahi kuwa waziri wa habari ndugu Nape Nnauye kuhusiana na uvamizi ambao ameufanya Paul Makonda katika kituo cha Clouds FM. Na kupitia kwa mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa hapa Darasa Media ameelezea kwa undani namna gani ambapo shauri hili linaweza kuwa na uhalali ambalo limefunguliwa na Saidi Kubenea.
Kosa la kwanza ni matumizi mabaya ya madaraka chini ya kifungu cha 96 cha kanuni ya adhabu sura ya 20. Lakini pili, kosa la pili ni kosa la kuingilia sijui niseme kwa Kiswahili transmission of electronic communication, kuingilia mawasiliano ya kielektronic ambapo ni uvunjifu wa kifungu cha 123 cha sheria ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 ambayo ni sheria namba 3. Na pia kwenye hayo maombi wameambatanisha na ripoti ya kamati iliyoundwa na Nape kuchunguza kuchunguza hilo tukio la ambalo linasemwa la Makonda kuvamia Clouds, hiyo Clouds, na mwenyekiti wake nafikiri alikuwa ni Baraire kama sikosei, sijui namtamka vizuri. Kwa hiyo hilo ndo mambo ya awali ambayo nilipenda niyaseme. Sasa nije kwenye mashtaka binafsi, kwa maana ya private prosecution. Nafikiri nitaongelea mambo saba kwa haraka haraka kwenye hili. Kwanza, mashtaka binafsi yanaruhusiwa, na kwenye definition, kwenye maana ambayo iko kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya mashauri ya jinai sura ya 20, kwenye maana ya mlalamikaji, kwa maana ya complainant, sheria imetoa definition, imetoa maana ikimdefine complainant kumaanisha kwamba ni mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni DPP pamoja na maafisa wake, lakini pia na mwendesha mashtaka binafsi. Kwa hiyo hata kwenye maana mwendesha mashtaka binafsi ametambuliwa na sheria.
Na Saidi Kubenea, lakini vile vile ni namna gani ambavyo Paul Makonda amehusika katika baadhi ya matukio kwa mujibu wa sheria na inaweza vipi kumgharimu katika kufunguliwa mashtaka. Na ameeleza pia ni kwa nini Saidi Kubenea yeye ameamua kufungua shauri hili. Kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote anayo haki ya kufungua shauri katika mahakama, na hii ni kupitia kifungu cha 99 kifungu kidogo sura ya 20 ya makosa ya jinai. Endelea kufuatilia kile ambacho umekisikia hapa Darasa.
La pili ni kwamba mtu binafsi private prosecutor akishaanzisha mashtaka kwa maana ni kwamba ameshapata ruhusa, sasa yuko kwenye hatua ya mashtaka. DPP anayo mamlaka ya kuingia kwenye hiyo kesi, yani anaweza kufanya intervention na pia kufanya intervention na supervision. Anaweza kaingilia kwenye hiyo kesi na kufanya usimamizi wa hiyo kesi. Na
Wewe una maoni gani kuhusiana na kile ambacho umekisikia kuhusiana na shauri hili linalomkabili Paul Makonda? Na kumekuwa na uchambuzi mbalimbali kwamba Paul Makonda hakuwa na sababu ya kushtakiwa, lakini wewe unaweza kutuandikia katika eneo la maoni na kutuambia nini ambacho ni hisia zako kuhusiana na sakata hili linalomkabili Paul Makonda. Hii ni Darasa Media na hii ni Meza Ngumu.